Yako kwa nani?
Shema Elike.
She
Shema Elike.
Shema Erike. Uko kabila gani?
Kabila. Babangu ni Mnyarwanda, mamangu ni Mkongomani.
Baba yako njoo Mnyarwanda?
Eh, eh, eh.
Wa Rwanda? Eh? Sasa ulikuwa unafuata nini huko?
Nilikuwa mimi nakuya kusalimia mamangu.
Sasa hii tenue, mtu mwenye anakuwa salimia mama yake analetaka tenue ya basoda.
Hii tenue balinikamata bakanivalisha.
Bakakuvalisha hayo.
Mm.
Sasa wewe kule Kamanyola mlikuya bangapi? Kale wewe.
Eh?
Mlikuya bangapi kule?
Watatu.
Kule Kamanyola mlikuya watatu?
Kule Kamanyola benye tulitokana Rwanda benzetu tulikuwa watatu.
Benye.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuingia na channel hii inaitwa ni Muteba TV, endelea kusabone, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine ili habari hizi ziwe zinaenda kabisa mbali. Hebu sambaza kwenye magrupu maeneo mbalimbali popote pale ambapo unaamini kwamba taarifa hii inapaswa kwenda. Leo tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, ikiwa bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo bado machafuko yanazidi kusonga mbele kati ya M23 pamoja na wazalendo na FARDC ambao mapambano bado yanazidi kuendelea, ikiwa imeathiri sana mikoa miwili ikiwa Goma pamoja na Bukavu. Lakini wakazi wa maeneo yale wakizidi kupata matatizo, shida mbalimbali, wengi wakifariki na wengi wakipata shida wakiama na wakiacha makazi yao, na wengi hawana hata makazi. Kwa hiyo kwa sasa tunakupa habari mbalimbali zinazoendelea kwenye uwanja wa vita pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini unaweza kuwa na maoni yako mbalimbali, unaweza ukatuandikia hapo maoni yako kabisa, ukatuandikia maoni yako na tutayasoma. Lakini kama una maswali yoyote, tuna namba zetu za simu, lakini pia kuna magrupu mbalimbali za WhatsApp ambazo tunazo kwenye channel yako pendwa ya Muteba TV. Leo tumekuandalia habari nyingi sana ambazo zinapatikana pale kwenye mji wa Bukavu, pale ambapo vijana mbalimbali wanazidi kupata matatizo na mateso mengi sana. Lakini tunaachana hiyo habari, tutakuja kurejea. Ila habari kuu katika siku ya leo ni Nyangezi, pale ambapo mapambano yaliripotiwa tangu tarehe 1 mpaka leo tarehe 2. Mapambano hayo yakiwa yanaendelea, lakini kwa sasa yamepungua, huku hali ikiwa mbaya sana kwa upande wa M23 wakipigwa vibaya sana, yani wamepigwa kipigo kibaya sana ambacho hawatasahau ya. Kwa hiyo kipigo hicho ni kibaya sana ambacho hawawezi wakasahau, kwa sababu walivyokuwa wanapambana pale Nyangezi, wazalendo kumbe walikuwa mbele na nyuma. Wale M23 walikuwa pale kwenye mji wa Nyangezi wakiwa wanapambana, lakini pia wazalendo walikuwa wameshasonga mbele kabisa, walikuwa washaenda mbele kabisa kukaribia na kwenye mji wa Bukavu. Baada ya M23 kupata kichapo kibaya sana maeneo yale, basi wengine wao walikufa na wengine kukimbia makazi maeneo yale. Lakini vikosi vingine vya M23 vikiwa vinatoka kwenye mji wa Bukavu ili viende vikasapoti au vikaongeze nguvu maeneo yale ya Nyangezi, ndipo walipokumbana na kikosi kikali sana cha wazalendo ambacho kinaongozwa na majenero wakubwa ambao wana utaalamu wa kivita kabisa. Waliweza kuwaweka ambush, yani waliwateka yale magari yote manane. Yani kuna gari 8 zilitoka kwenye mji wa Bukavu ili waingie Nyangezi kwenda kuongeza nguvu, kwa sababu wale M23 ambao walikuwa maeneo yale tayari kabisa hali yao ilikuwa mbaya maeneo yale. Baada ya hapo hizo gari 8 zilisogea kabisa mpaka karibu na mji wa Nyangezi, lakini zimeweza kupigwa zote, zimeungua na wote ambao walikuwa ndani walikufa, wakawapiga vibaya sana, ila waliopona ni wadogo. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka chaneli yako pendwa ya Muteba TV. Karibu sana kwenye, kama una maswali, comment mbalimbali, tutakwenda kukujibu hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Muteba TV. Lakini sio hapo tu, tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo.
Mji wa Minembwe tumeweza kuona vikosi mbalimbali vya M23 vikiwa vinasogelea maeneo yale. Sasa watu wengi wanajiuliza, hivi vikosi vya M23 vimefikaje Minembwe? Hapana wale wanajeshi wa pale. No, hapana wale ambao walikuwa wanaongozwa na General Makanika, sio wale kabisa, bali wale ni M23. Watu wengi wanajiuliza wamepita njia gani, kwa sababu wamepokelewa kwenye mji wa Minembwe huku wakina mama wakitandika vitenge kabisa barabarani, wakawapokea kwa furaha na kwa shangwe. Nilikuwekea ka video kafupi sana pale mbele, lakini hiyo habari sisi kama Muteba TV bado tunafuatilia mpaka tuelewe, tujue hao je ni M23 au ni mtego tu ambao wanataka wafanye tu kwamba tumefika Minembwe, kwa sababu ukiangalia njia zote zimefungwa kabisa, zimefungwa, hakuna njia ya kupita. Kwa kama channel ya Muteba TV yako pendwa, huwa tunazidi kukuletea habari mbalimbali ambazo zinazidi kupatikana kwenye channel yetu ya Muteba TV. Najua ndugu msikilizaji ambaye unazidi kusabone, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine, kwa sababu habari izidi kusambaa kwa watu wengi duniani. Na habari hiyo ya Minembwe tutazidi kuifuatilia kwa makini sana, kwa sababu ni habari ambayo imevuma tu na picha hizo tukazipata, lakini sisi kama Muteba TV lazima tufuatilie tujue, je, M23 wamefikaje Minembwe, wamepita njia gani, kwa sababu njia zote zimefungwa na wazalendo. Ndivyo habari ilivyo. Lakini tunaachana na hizo habari, tutakuja kuingia kabisa kwa ndani na kwenye uchambuzi wetu kama kawaida mnavyotufahamu hapa. Hapa ni uchambuzi na mambo mbalimbali na mjadala samani ambao unaozidi kusonga mbele kwenye channel yetu ya Muteba TV. Lakini tunakimbia kabisa moja kwa moja kwenye mji wa Walikale pale ambapo mapambano yameweza kukoma kabisa. Leo hakuna risasi lililosikika, bali juzi na jana ndipo masasi yaliweza kusikika kabisa maeneo yale, huku wazalendo wakisonga mbele wakifanya mapambano makali sana maeneo yale na watu ambao wanajulikana kama vile wa M23 ambao wanavamia Kongo, ambao wanafahamika kama Wanyarwanda, ambao wako pale DRC, ambao wakiungana kabisa na Wanyamulenge, wote wakiungwa mkono. Lakini watu wengi sana waliweza kuuliza maswali wakiwa wanasema kwamba je, inakuwaje Wanyamulenge walikuwa wanasema ni Wakongomani, lakini kwenye vita hizi ambazo zipo hapa hatujaona ushirikiano wowote na Wanyamulenge, bali Wanyamulenge wameenda kujiunga kabisa na M23. Kwa hiyo wao wako maeneo yale kabisa. Kwa hiyo wote wanajumulishwa kama vile ni Wanyarwanda kwa sasa, kwa sababu ule mfumo au ile misemo ambayo ilikuwa inasemwa ni Wakongomani, kwa hiyo sasa hivi hawaoneshi na hawasaidii kabisa, kwa sababu tumeona wazalendo maeneo mbalimbali kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kujitokezea na kuja kupambania nchi yao, lakini Wanyamulenge hawajafanya hivyo. Wanyamulenge hawajafanya hivyo kabisa, wao wanajiunga kwenye M23. Lakini tunapoendelea kuangalia mji wa Walikale kabisa, sehemu kubwa inadhibitiwa na wazalendo ambao walipiga sana na wakashambulia maeneo yale yote. M23 wakaweza kuachia kabisa mji wa Walikale. Maeneo yale kunapatikana wazalendo kabisa, wanashika maeneo yale kwa wanashika kabisa maeneo yale kwa asilimia 190 kabisa ya maeneo yale. Kwa walivyowapiga M23 walikwenda mbali karibuni kilomita 15 mpaka 20. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari zetu kutoka chaneli pendwa ya Muteba TV. Tunapoendelea na habari zetu hapa, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, kwa sababu hapa chaneli yako itazidi kukupa habari moto moto, vipindi mbalimbali, burudani hapa na pale, maisha yetu na kila kinachoendelea. Lakini wiki kesho tutakuwa na vipindi mbalimbali hapa kwenye studio yetu ya Muteba TV pamoja na badiaspora, wale wakimbizi au tuseme tu wale wakongomani ambao wanaishi nchi za Ulaya. Watu wengi wameweza kuzungumza na kusema kwamba badiaspora ndo wanasapoti sana M23 maeneo yale, wanatuma pesa, wanakongoa pesa, wana watu wao wanawakongoa pesa. Lakini tutakwenda kujadiliana na badiaspora mbalimbali kwenye wiki ijayo. Wakati hapo tutafanya mijadala, mahojiano kabisa ya moja kwa moja mubashara, utakwenda kuiona hapa kupitia channel yako tukufu ya Muteba TV. Tunazidi kusogezea habari zetu, endelea kushare kwa watu wengine. Lakini tunakimbilia kabisa maeneo mengi ambapo bado machafuko yanaendelea kwenye mji wa Goma. Watu wengi sana wakilalamika, wakituandikia, wakitupigia simu wakasema kwa nini wazalendo wanakawia kufika kwenye mji wa Goma? Mji wa Goma wazalendo watakuja tu kwa sababu vita ni gharama. Hayo ndio majibu ambayo nawapa tu, lakini pia tusisahau kuna michango mbalimbali inafanyika kwa sababu ya wazalendo popote walipo. Kama una mchango wako wowote kwa wale ambao watu wanaishi bado wanaishi nchi za Ulaya, Kuna kasha hapo hapo, tutaweka namba zetu hapo, utakwenda kutupigia kwa namba hiyo. Namba ni za WhatsApp, basi utatupigia na kutujulisha kwamba nina mchango wangu wa kuchangia wazalendo. Pia tutakwenda kuzikongoa, ndio mchakato umeanza hivyo. Lakini watu wote ambao wanapatikana kama vile Kongo, maeneo mengine yote ya Afrika, bado mchakato huo haujaanza. Bado tumeanza kwanza na watu ambao wapo nchi za Ulaya. Popote ulipo, kama wewe mzalendo, basi changia na namba yako, namba tutakuwekea hapo, utatutafuta. Lakini pia tuna magrupu mbalimbali, utaweza kutuandikia tu mtuunge kwenye grupu la sisi. Pia hatutaka wewe kwenda kukuunga kwenye grupu. Tunaendelea na taarifa zetu za habari kutoka chaneli yako pendwa ya Muteba TV. Habari kuu katika asubuhi ya leo, kwa wale ambao ni asubuhi kabisa, tukiwa bado tarehe 2 kabisa mwezi wa 4, ambapo kabisa hapa tuna taarifa ambazo bado zinatukuta kwenye mji wa Nyangezi, pale ambapo mapambano makali sana yameweza kuripotiwa kati ya M23 pamoja na wazalendo na FARDC. Lakini kabla ya hapo kuna ujumbe mwingine FARDC ambao wako mazingira yale, tutakuja kugusia habari hizo. Lakini kuna kijana mwingine ambaye ameweza kushikwa Nyangezi, ambaye ni mtoto wa Kinyarwanda kabisa, ambaye ni kijana takribani miaka kama vile 11 14, ambaye alikuwa pamoja na M23. Ni kijana ambaye anadaiwa kwamba ametoka Rwanda. Walivyomuhoji kama hapo mwanzo, nafikiri tutakwenda kuwekea video kabisa yake ya kutosha. Hebu tusikilize kwanza video yake kidogo, afu tutakuja kuendelea. Kijana huyu amekamatwa, ndiye aliyekuwa anaenda naonesha M23 manjia. Manake ni kama mzoefu, kwa sababu alivyosema akasema yeye amezaliwa Rwanda, lakini wamemkamatia maeneo ya Kamanyola. Mtoto kama yule, je, tena na nguo za kijeshi alikuwa amevaa, akadai kwamba amevalishwa hizo nguo kwa nguvu tu na yeye alikuwa hataki. Lakini walivyomuhoji akasema kwamba yeye baba yake ni Mnyarwanda na mama yake ni Mkongomani, lakini ameshikwa kwenye vikosi vya M23 huku akizidi kuwaonesha njia. Baada ya kile kipigo ambacho walipigwa maeneo yale, kijana ule akakamatwa pale maeneo za Kamanyola. Kwa hiyo yeye ndio alikuwa anaenda na waonesha zile njia zote za chochoroni. Taarifa zetu za habari kutoka chaneli ya Muteba TV, M23 zile gari 8 zote waliweza kuzilipua na wazalendo, kwa sababu wakati walipigwa pale Nyangezi, walipigwa kabisa Nyangezi vizuri kabisa bila kucheza. Walipigwa, walitandikwa kweli, na wengine kukimbia, wakaona hali inakuwa mbaya, wakapiga simu Bukavu, gari 8 zikabidi zingie. Wengine wanasema ni gari 4, no, ni gari 8 zilikuwa zimejaa vizuri wanajeshi wa M23 ili wakatoe misaada maeneo za Nyangezi. Ndio waliingia kwenye ambush ya wazalendo, waliwapiga kwa sababu angalia kwanza, imagine watu wapo kwenye gari alafu wanatembeza zile gari, walikuwa hawajashuka, yani wamewamimilia masasi, mabomu, zile gari zote zikawa zimeungua zote, na watu ambao walikuwemo walipona wachache, yani ni mbolea ndo ziliendelea maeneo yale, kama mnavyojua channel ya Muteba TV. Na kwa sasa wazalendo, masuala ya mapicha maeneo ambapo walikuwa kwenye matukio, juu wengi wanasema tupatie picha. Picha hizo zipo lakini hakuna video. Nafikiri nitakuwekea mwanzo kabisa nitakuwekea hiyo video kwa sababu ni vitu ambavyo vimeungua sana. Tukiviweka hapa kwenye taarifa zetu za habari vitaweza vikaleta shida kubwa sana, au wakatoa video hii. Kwa hiyo ni wale ambao wanahitaji tutawarushia kwenye magroup za WhatsApp, basi tutakunga kwenye WhatsApp kama ukihitaji. Kwa hiyo channel ya Muteba TV inazidi kukupa habari. M23 wamepigwa vibaya sana kama walivyopigwa Kamanyola na pia Nyangezi wamepigwa, na kama hii hali itaendelea wataingia Bukavu. Lakini watu wa Bukavu wanazidi kulalamika, na watu wengi duniani wanatuambia kila siku, mnatuambia wazalendo wazalendo, Bukavu Bukavu, mbona hawaingii? Mara wako Walungu, mara wako Nyangezi, vita inarudi nyuma inasonga mbele. Ndivyo maswali watu wanazidi kutuuliza maswali hayo kwamba vita inasonga inarudi nyuma, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunatangaza Nyangezi wanapigana, sasa leo tena Nyangezi tena wanapigana. Kwa masuala ya vita, sisi ni watangazaji, hatupo kwenye uwanja wa vita kujua kinachoendelea. Tunakutangazia mahali ambapo vita ilipo. Kama vile ukiingia Walungu, Walungu Centre hakuna jeshi hata umoja, hakuna ni serikali ni M23. M23 wapo tu kwenye mlima, maeneo ambapo MONUSCO walikuaga, lakini pale Centre wanaenda tu kufanya doria, hakuna. Ndivyo inavyowezekana tena hata wakati wa hata maeneo ya Nyangezi ndivyo ilivyo, lakini kwa sasa Nyangezi inadhibitiwa na wazalendo kabisa maeneo yale, huku wakihitaji sana kusonga mbele, lakini watu wao na uvumilivu. Vita mpaka kushika mji wa Bukavu inakuwa inashika muda. Unajua vita ni gharama. Tunawaambia ndugu zetu, ndugu msikilizaji wa channel ya Muteba TV, tunakwambia kama vita ilivyo, vita ni mipango, vita ni gharama. Sio kusema tu kamateni Bukavu, kamateni hapa, watu wa Goma wanalia, wazalendo waje, watu wa Bukavu wazalendo waje, watu wa wapi. Wazalendo na wao wanapambana kwa ajili ya nchi yao pia. Lakini maoni mengi sana tumeweza kuyapata hapa kwenye channel ya Muteba TV. Hebu tuangalie kwanza video hii ya huyu kijana ambaye ameshikwa, ni wa Kitusi kabisa wa Kinyarwanda, ambaye alikamatwa kwenye uwanja wa vita, ndiye aliyekuwa anaonesha wa M23 maeneo mbalimbali. Hebu tazama, afu tutakuja kurejea. Kama mnavyotujua, channel yako pendwa ya Muteba TV inakupa matukio ambayo haina wasiwasi ndani mwake.
Na
Hebu tazama, tutakuja kurejea.
Shema Ilike.
Shema Erike, uko kabila gani?
Kabila. Babangu ni Mnyarwanda, mamangu ni Mkongomani.
Baba yako njoo Mnyarwanda, wa Rwanda. Eh? Sasa ulikuwa unafuata nini huko?
Nilikuwa mimi nakuya kusalimia mamangu.
Sasa hii teni, mtu mwenyewe anakuwa salimia mama yake analetaka teni ya basoda.
Hii teni balinikamata bakanivalisha hayo.
Bakakuvalisha hayo. Sasa we kule Kamanyola mlikuya bangapi?
Bate maruda bana.
Kare we.
Kona dawa, ule dawa ya
Mlikuya bangapi kule?
Watatu.
Kule Kamanyola mlikuya watatu.
Kule Kamanyola benye tulitokana Rwanda wenzetu tulikuwa watatu.
Kwani itocha mbele.
Benye walitoka Rwanda.
Twendeni tumuntu cho mushambisha.
Eh.
Kisha wakatukamata wakatupatia wanani mashakoshi mbo wakatuvalisha na hivi mateni mbo na makuta zetu nilikuwa nazo wakaninyang'anya nazo.
Eh. Bakamu. Eh. Sasa wewe ulikuwa na makuta na biko wanasema sema biko wanamupatia makuta nyie basoda. Sasa wewe utakuwa na makuta tena hai. Biko wanamlipa makuta ngapi kwanza?
Mie akutulipaka makuta.
Sasa walikuleta huku ukuwe soda aye na hawatakulipa makuta.
Mie balinikamata munjia tu wakanibeba hovyo hovyo.
Wakakubeba ovyo ovyo. Sasa kwa kukimbia huku ulikuya aye, ulifika mwe mwingine.
Kukimbia kule nilisikia masasi kule, nikashituka mie nikasema hivi, ngoja nikimbilie manyumba nipoteni bibi nani mateni nivitupe nikuye.
Bunduki yako unaiacha.
Bunduki bashaninyang'anya.
Sasa wewe kama huko soda ulikuwa unatia bunduki juu ya nini?
Bunduki mie sijue tumikisha bunduki.
Sasa ulikuwa unaileta juu ya nini?
Walinipa ngo nibibebe.
Sasa hapa kwenye mnashuka, biko banamwambia mko mnaenda wapi?
Mie sijue kwenye wako tubeba.
Mko bangapi hapa?
Hapa tuko karibu ya matrwasa.
Njoo wenyewe wanashuka mwa njia. Eh? Mko karibu na maturua sasa njoo wanashuka mwa njia. Unasema kweli wewe?
Mimi nasema ukweli.
Eh?
Mimi nasema ukweli.
Sasa mnakuya njia ngapi?
Nji hii ile barabara yote.
Njoo mnakuya. Hakuna wengine wenyewe walipenya wengine manjia hivi. Usema kweli, kama useme kweli watakuwa.
Mimi niko sema ukweli.
Peti mpanga.
Muko na bunduki ngapi za kabambi?
Za kabambi.
Mie siwezi sabi.
Ni za mingi.
Sasa bengine bezako wenyewe ulikimbia nabo biko wapi?
Wengine basha baua.
Wengine walibaua wapi?
Kule. Sijui kama ni wanani basha baua.
Ulibakuta we sasa ulikimbia huku.
Bali bawa leo.
Ulikimbia na wengine.
Wote mie nilibacha nyuma wote mie nikasema hivi ngoja nikimbie nikue manyumba niache hivi vimateni.
Njo uvale nini hasa?
Mwe manyumba ache mateni.
Twete sherehe soda.
Ungeacha kisha njo uvale nini?
Ibe te sherehe soda be. Bino ashira paska na ko enu nashika.
Naam, tumerejea tena kwenye taarifa zetu za habari kutoka hapa chaneli yako pendwa ya Muteba TV. Kama mlivyosikia mahojiano hayo samani na huyo kijana ambaye kwamba alikuwa anakuja kuangalia mama yake wakati vita ni kubwa sana, lakini ameshikwa na silaha tena na akiwa amevaa, yani ni M23 kabisa ambaye ameshikwa maeneo yale. Watu wengi sana wameweza kucomment wakasema ni mtoto wa mwachie, ni hivi na hivi. Hakuna kama mtoto anayeshika bunduki na hakuna kama mtoto anayevaa jezi na anaingia kwenye uwanja wa vita. Unajua ameshauawa wangapi? Unajua ameshauawa wangapi? Kwa hiyo kama sisi channel ya Muteba TV tumekuletea tu habari hiyo, habari hizo zimeweza kuvuma sana. Lakini pia tuende kwa watu wa Bukavu. Tumeweza kupata malalamiko mengi sana kuhusu watu wa Bukavu ambao wanashika wezi na kuwaua. Wale watu tumepata comment nyingi sana wakati tumerusha tu hiyo habari ya kijana ambaye ameuawa jana kabisa, tumemrusha kwenye taarifa zetu za habari. Watu wengi sana wameweza kucomment, kutuandikia, watu wa Bukavu wanafanya mbaya sana kuuawa hao wezi, kwa nini wasiwaingize kwenye wazalendo na nini wanaiba kwa sababu ya njaa. Sisi hatuna cha kuongea, ni kufikisha tu ujumbe. Kwa hiyo watu wa Bukavu, watu wanalalamika kwamba acheni kuua wazalendo, acheni kuua wakongomani wenzenu maeneo yale. Tumefikisha tu sisi kama TV tumefikisha ujumbe huo, eti acheni kuua, anaiba kwa sababu ya njaa. Lakini sisi hatuna la ziada la kuongelea hapo kwamba tu comment, hatuna comment yoyote, kwani sisi tunatangaza kila ambacho kinacho Kinachoonekana kwenye uwanja popote pale kwenye matukio. Kwa sasa hivi watu wa Bukavu wana hasira nyingi sana. Unajua kuna hasira kubwa sana. Mtu ana stress zake, afu ndio muibia, afu isitoshi tena na bunduki. Unajua umeua wangapi? Sasa ukikamatwa inakuwaje? Kwa hiyo watu wa Bukavu, watu mbalimbali wanasema kwamba acheni kuua watu ambao wanaiba, bali ukimkamata hivyo pelekeni kwenye uwanja wa vita kwamba anaibia njaa. Kwani yule ambaye anakwenda kumuiba yeye hana njaa? Sisi hatuta comment sana hapo, ni ujumbe ambao umefika. Na wale vijana ambao walikamatwa na kwenda kuchimba mitaro maeneo mbalimbali wanazidi tu kuhangaika maeneo yale yote tu, wanakiwa wanachimba mitaro hiyo maeneo zote mbalimbali, mitaro ambayo ni mandaki ya M23. Lakini tutaangalia kwanza hali ya usalama maeneo yote inayoangalia mikoa yote mbili, Nord Kivu na Sud Kivu, maeneo yote tutaangalia kwanza usalama ambavyo unavyoendelea maeneo yale. Lakini usalama ni mdogo sana maeneo yale, huku vijana wakifa sana, wakifa kabisa. Walishaambia vijana wanaoishi maeneo ya Bukavu, Nord Kivu na Sud Kivu, vijana wa Goma wanazidi kujitahidi kabisa kuangalia, kuonesha, kufanya maandamano na nini, lakini vijana wa Goma bado wamekaa kimya. Kwa hiyo kama sisi kama TV ya Muteba TV tunazidi kupanza sauti, watu wanasema vijana wa Goma onesheni, mumekufa wengi, mara wanaua watu 200 wanaenda kutupa kwenye mapori huko. Kwa hiyo watu wengi wanasema kwamba vijana wa Goma onesheni ushirikiano, onesheni ushirikiano kwa wazalendo. Mnaweza mkatoka pale mkaenda mkajiunga na wazalendo kuliko mkakaa maeneo yale mnakufa kizembe. Na ndio maana rais wa Burundi kabisa aliweza kuzungumza akasema kwamba watu wake hawawezi kufa kizembe kama watu wa Kongo wanavyokufa. Kuna interview aliifanya kwenye maeneo mbalimbali, kwenye BBC aliweza kufanya interview hizo, akasema yeye hawezi, watu wake hawezi wakafa hivi hivi kama vile watu wa DRC wanavyokufa. Kufa kwenye vita, kufa ukiwa unatetea kabisa haki yako kuliko waje wafungue mlango waje wakuue. Hizo ndio taarifa ambazo tunazo na kuhamasisha pia watu wanaopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini channel ni Muteba TV, endelea kusambaza, endelea kushare kwa watu wengi sana, kwa sababu hapa tunajua tunakupa habari inayotoka moja kwa moja kwenye uwanja wa vita. Tunakimbilia pale pale moja kwa moja kwenye mji wa Walungu, pale ambapo kabisa mapambano yameweza kusikika tu kidogo, lakini hakuna masasi sana, kwa sababu ule mji haudhibitiwi na mtu yoyote pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazalendo wako Walungu pembeni kabisa, lakini pia hao wengine M23 wao wameshikilia tu maeneo kwenye kile kilima ambacho MONUSCO walikuwaga mbele. Kwa hiyo mapambano tu yameripotiwa kwenye mji wa Nyangezi pale ambapo M23 walipigwa vibaya. Lakini tuachane kwanza na hiyo habari. Watu wengi sana wameweza kucomment wakasema kwamba kwa nini serikali imeachia wazalendo, imeweza kupokeza wanajeshi wa FARDC ambao walikimbia kwenye uwanja wa vita, alafu wanakwenda kuwapa dola 500 kila mwezi. Tuweze kuelewesha pale, tuwaeleweshe kwanza maeneo yale, watu wengi labda hawajaelewa vizuri. Wanajeshi wanaopokea hizo dola 500 haiko wanajeshi waliotoka kwenye uwanja wa vita au wale ambao walikimbia vita. Ni wanajeshi wapya ambao wanafanya mafunzo. Wanafanya mafunzo, ni wapya kabisa, hawajawahi kupigana. Hao ndo wanapewa hizo pesa alafu wanakwenda kwenye uwanja wa vita. Kama huendi kwenye uwanja wa vita hizo pesa haupewi. Na wale wazee wanajaribu kuchambua wazee ambao wamesha miaka yao ishakuwa nyingi sana, wanazidi kuwatoa, kwa jeshi linazidi kutengenezwa polepole. Lakini tukikimbia kabisa kwenye mji wa Butembo pale ambapo wanajeshi wa Uganda wameweza kuonekana tena maeneo yale, lakini vijana wameweza kukashifu sana na wakupenda, wameshachukia kwa sababu wanasema kwamba kama hao wanajeshi wa Uganda wamekuja maeneo yale kuchunga amani, mbona wanakufa sana vijana, watu mbalimbali wanakufa, lakini haiwezekani. Mbona hawawasemei? Wanakaa kupanda na mabunduki, kushuka kupanda, wanatafuta waasi sijui wakode kwa maeneo yale. Lakini watu wengi sana hawajafurahia sana wanajeshi wa Uganda kuwa maeneo yale, kwa sababu wanasema kwamba wanajeshi wa Uganda pia ni M23, kwa sababu wako pale wanakuwa wana support M23. Yeah, wanakuwa na support kwa, vimeshashuhudiwa sana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndio anayewaingiza wakiwa wanachangana na FARDC maeneo yale. Lakini kuna vikosi vingi vya FARDC ambavyo vilikuwa vinazuia wazalendo. Kumbe ndo maana wazalendo wanashindwa kufika kwenye mji wa Bukavu. Kumbe kuna vikosi vya FARDC ambavyo vilikuwa vinaongozwa na Wanyarwanda ambavyo bado vilikuwa maeneo yale vinazuia kabisa wazalendo kuja. Kwa hiyo Mambo ni mengi sana, ndio maana Uvira kuna vita inazidi kuendelea. Kumbe vikosi ambavyo viko pale, wale majenero wakubwa wa FARDC kumbe ni Wanyarwanda ambao wako pale, walikuwa wanazuia wazalendo, wanapambana ili wasiingie Bukavu. Hiyo ndio siri ambayo ipo, ambayo watu wengi walikuwa hawajaijua. Kama mpaka sasa mzalendo anashindwa kufika kwenye mji wa Bukavu, ni wale FARDC ambao wanaongozwa, wapo kama vile FARDC, lakini ni M23 kabisa ambao wanazidi kupiganisha, wanapiga FARDC. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment. Tukutane tena panapo majaliwa. Hizi ni habari kabisa kwa wale ambao kwa Marekani tarehe 2 ni asubuhi kabisa saa 12, saa 12 unazidi kupata habari kutoka hapa channel yako pendwa ya Muteba TV. Lakini wale ambao wako Afrika ikiwemo DRC, Tanzania, Burundi, Kenya, Afrika Kusini, maeneo mbalimbali ambapo wanatufuatilia kabisa channel ya Muteba TV na Afrika nzima kwa ujumla, ni mchana wa saa 7. Mchana saa 7. Kwa hiyo wale ambao saa 7 jioni watapata zingine taarifa zetu za habari kama saa 2 hivi ya usiku, saa 1 mtapata habari. Lakini kwamba wale ambao kwa Marekani watapata taarifa zingine za habari saa 6 kamili ya mchana, wale ambao kwa Marekani, nchi za Ulaya. Lakini bila kusahau watu ambao wanatufuatilia pale Australia, Canada, Marekani, maeneo tu mengi tu hata Ufaransa, wapo wengi sana wanatufuatilia channel ya Muteba TV. Tunapata maoni yenu, endeleeni kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Channel ni Muteba TV. Kama una mchango wako wa kusaidia wazalendo, piga hizo namba hizo kwenye WhatsApp, basi tutakupokea. Namba yetu ya ofisi ni masaa 24. Subscribe, like, comment. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.